Kuti TV, sauti yenye nguvu.
Kwa majina naitwa Munde Omar Hassani, ni mweka hazina wa taasisi ya JAI Dodoma. Taasisi ya JAI ni taasisi iliyosajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani kama chama cha kijamii. Tunatoa huduma za kiutu na kijamii. Kwa Tanzania tuko kama mikoa 26 na baadhi ya wilaya. Kwa taasisi ya JAI tumejikita kwa mkoa wa Dodoma, tupo pale hospitali ya General. Tunatoa huduma ya chakula kwa wagonjwa wasiokuwa na uwezo na wagonjwa ambao ndugu zao hawajulikani walipo. Lakini pia tunasaidia matibabu kwa wagonjwa ambao hawana uwezo wa kukidhi matibabu. Pia tunazika maiti wa Kiislamu wanaokuwa hawajulikani, wanaokuwa wamelazwa pale hospitalini wakapatiwa matibabu, bahati mbaya wakafariki na hawajulikani ndugu zao. Kwa wale wanaokuwa Waislamu, sisi tunahusika pia kuzika. Lakini pia tumekuwa tukisaidia katika majanga mbalimbali. Kwa hapa siku ya leo tumeratibu zoezi la utoaji damu kwa kushirikiana na TAMSYA. Kwa tumewaalika watu wa damu salama. Sisi kama JAI ndio tumeratibu hili zoezi. Kwa hiyo watu wa damu salama tuko nao hapa tukishirikiana katika zoezi la kuhamasisha watu kuchangia damu. Kama tunavyojua damu ni changamoto, benki ya damu, damu ni chache sana na hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Kwa damu zinatoka katika miili yetu wenyewe. Kwa mimi na wewe kwa pamoja tukichangia damu ndo tunapata damu ya kuweza kuweka damu salama kwenye benki yao ili iweze kumsaidia mgonjwa mwingine mwenye uhitaji. Kwa tunaisisitiza jamii, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kujitolea damu ili tuweze kusaidia kwa wale wenye uhitaji. Kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa ya uhitaji wa damu kwa watu wanaopata ajali, watoto wenye selimundu na kina mama wajawazito wamekuwa wakihitaji damu mara kwa mara. Kwa tunapokuwa tumekosa damu kwenye benki ya damu inahatarisha maisha yao. Lakini tutakapokuwa tukihamasisha jamii kuchangia damu na damu ikapatikana kwa wingi ikawekwa kwenye benki ya damu, itakuwa ni rahisi mtu akipata changamoto kupewa damu. Kwa utaalamu zaidi watu wa damu salama wataielezea kitaalamu faida za uchangiaji damu.
Kwa majina naitwa Dr. Lea Kitundya, ni msimamizi wa timu za ukusanyaji damu kanda ya kati. Tukisema kanda ya kati, tunafanya kazi mikoa mitatu: mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida na mkoa wa Iringa. Kipekee kabisa tuwashukuru wenzetu Waislamu JAI kwa kutualika katika mwaliko huu, na tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega kuhakikisha afya za wagonjwa wanaohitaji damu wanapata damu, na wamekuwa wakitualika katika mikutano mbalimbali inayohusu masuala ya dini na hasa kwenye zoezi la kuchangia damu. Leo hii tumealikwa, tumekuja hapa Chidachi kuja kuonana na vijana ambao waumini wa Kiislamu kwa ajili ya kufanya tendo la huruma. Na tendo la huruma mojawapo ni kuchangia damu. Siku ya leo tumejipangia angalau lengo tuweze kupata chupa za damu kuanzia 50. Tayari tumeshatoa elimu kuhusu zoezi la uchangiaji wa damu, na baada ya hapo basi vijana wataendelea na zoezi la kuchangia damu. Ni nani anatakiwa kuchangia damu? Ni mimi na wewe. Vijana hapa watajitolea damu, lakini hata wewe unayenisikiliza unapashwa kuchangia damu. Unatakiwa uchangie damu ukiwa na vigezo vilivyotosheleza. Kigezo cha kwanza ni mtu ambaye mwenye akili timamu. Lakini kigezo cha pili tunajali sana umri. Umri ni kuanzia miaka 18 mpaka 65. Lakini pia tutakupima wingi wa damu kuangalia, je, una damu ya kutosha na ya ziada? Ukiwa na damu ya kutosha na ya ziada unachangia damu. Haitoshi, usiwe na magonjwa sugu kama kuanguka kifafa, magonjwa ya moyo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pumu. Usiwe umeshawahi kupima maambukizi ya ukimwi ukaambiwa unavyo. Lakini pia tutakupima mapigo yako ya moyo. Je, wako unasukuma damu vizuri? Una presha ya kupanda au presha ya kushuka? Ukiwa na presha ya kupanda au ya kushuka hauwezi kuchangia damu. Ukiwa na vigezo hivyo unachangia damu, na baada ya kuchangia damu, ili damu imfikie mgonjwa hospitalini, damu hiyo sisi tunakwenda kuifanyia uchunguzi. Tunakwenda kupima magonjwa yale yanayoambukizwa kupitia damu. Tunapima kaswende, virusi vya ukimwi na homa za maini, ziko za aina mbili, homa ya ini B na homa ya ini C. Lakini pia tunapima makundi ya damu.
Hivyo yule aliyechangia damu akipenda kujua afya yake anaelekezwa ni sehemu gani atayapata majibu yake. Lakini pia ukichangia damu leo kwa mwanamama utaruhusiwa kuchangia damu tena baada ya miezi 4, na mwanakaka ataruhusiwa kuchangia damu baada ya miezi 3. Hivyo basi kwa mwaka mwanaume anaweza kachangia damu mara 4, kwa mwaka mwanamama anaweza kachangia damu mara 3 na hakuna shida. Kitendo wanachokifanya vijana wetu hawa waumini wa Kiislamu, jamii ya Jai, ni kitendo cha kishujaa sana, lakini ni cha kiimani. Hebu fikiria, mtoto anakosa damu, anapoteza maisha, alafu kijana anatokea anachangia damu, anamuokoa mtoto huyo. Ni kitendo cha kizalendo, lakini ni cha imani sana. Changamoto tunayoipata kina mama wamekuwa nyuma sana kwenye zoezi la kuchangia damu. Wengi ukiwauliza wanakwambia tunaogopa sindano. Hebu just imagine unaogopa sindano, lakini kuna mama mjamzito anajifungua, anavuja damu, anakufa kwa kukosa damu, ili mradi tu wewe unasema unaogopa sindano. Hivyo yoyote anayesikia sauti hii, zoezi la kuchangia damu linakuhusu. Huwezi kujua leo wala kesho, kwa kuwa ukichangia damu tunakupa kadi ya wanachama, na hiyo kadi ni ya kukutambua kwamba wewe umewahi kuchangia damu. Lakini kikubwa, damu haiuzwi hospitali yoyote ile, damu ni bure. Unachangia damu bure na mgonjwa hospitalini anapata damu bure. Na washauri sasa hivi wanafunzi wa sekondari wanakwenda kufunga, hivyo basi wachangiaji wakubwa wa damu ni wanafunzi wa sekondari. Wanapofunga tunapata shida, hivyo tujitolee, twende tukachangie damu kwenye vituo vya damu salama. Kuna kituo cha damu salama cha kanda ambapo kiko pale Itega, kuna kituo cha damu salama cha mkoa kiko pale Jenero, kuna kituo cha damu salama hospitali ya kanda ambapo kiko Benjamin Mkapa, na kuna kituo kingine cha jiji kiko pale Makole. Hivyo tuchangie damu tuweze kuokoa ndugu zetu walioko hospitalini, kwani kuchangia damu ni kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako.
Kwa majina naitwa Prudensia Ramadhani, ni mkazi wa Dodoma. Leo nimekuja kwenye hafla hii ya TAMSYA hapa Chidachi. Nimepata fursa ya kuchangia damu. Na washauri ndugu zangu, marafiki, jamaa wasiogope kuchangia damu, maana kuchangia damu ni kitu cha kawaida na tunawasaidia watu ambao wapo kwenye mahospitalini, watu wenye uhitaji wa damu, tunawasaidia na kuokoa maisha yao. Na wala ukichangia damu huwezi ukazulika wala ukapata kitu chochote.
Naitwa Najat, ni mkazi wa Dodoma. Mimi ni mwanafunzi wa Nzuguni Sekondari. Nimefika hapa katika eneo hili katika shughuli TAMSYA Day. Nimeweza kupata fursa ya kuchangia damu. Na washauri vijana wenzangu mchangie damu ili tuweze kusaidia watu wenye uhitaji mahospitalini.
Kwa majina naitwa Ustadhi Juma Ali, mwenyeji wa Dodoma katika mtaa wa Kisasa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa nikachangia damu na sijapata hali yoyote mbaya ya kimwili. Kwa hivyo natoa wito kwa wote waliohudhuria katika hafla hii pia kuchangia damu, kwa sababu pia watu wenye matatizo ya kuhitajia damu ni wengi. Kwa hivyo tujitoe katika kuchangia damu. Nilipofika hapa, jambo la kwanza nimepewa karatasi, nikaandika majina yangu na umri na mahala napotokea katika wilaya hii, katika mkoa huu wa Dodoma. Pili ni grupu langu la damu, yani ile standard yangu ya damu ndiyo itakayonipa kibali cha kama naruhusiwa kuchangia damu au la. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikafanyiwa hilo jambo, nikaonekana kwamba nafaa kuchangia damu, nikaja kwenye kuchangia damu. Faida mimi naona ni kwangu mimi kama ustadhi nimepata faida ya kutoa sadaka. Hii ni akiba, maana yake hata akiitumia mtu mwingine huko nimefanya jambo zuri hapa duniani na kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.